Hujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2023, siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Jumamosi. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, ungana nasi huko. Na bila kupoteza wakati, tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa mbele wa gazeti hili. Kwa shilingi milioni unakata kitambi, wakati baadhi ya watu wakijinyima kula, kutumia dawa za asili za kisasa na kufanya mazoezi ili kupunguza vitambi na uzito. Sasa njia salama kwa kutumia puto imeanza kutolewa hapa nchini. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika serikali ipiga jeki TFC sakata la mbolea, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Mbowe Lissu sasa wapanga mashambulizi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Sintofahamu ndoa ya Dr. Mwaka, Maishekh watupiana zigo, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika aliyefia vitani Ukraine agwada Chadema watinga watu wa salamu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumamosi leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni bima ya afya kwa wote, viongozi wa dini wataka ruzuku kutibu masikini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika utapeli mpya watumishi waliotimuliwa vyeti feki, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika viongozi SACCOS kikaangoni kwa madai kutafuta fedha za walimu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Fisi wa ajabu ang'ang'ania zizini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Mchechu NHC imepata wazimu kuendeleza miradi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele ya habari za michezo na burudani imeandika lazima tuwachape, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa mbele wa gazeti hili, Rais Samia awakumbuka yatima katika birthday. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika watu mbalimbali ambao wamemtakia heri ya kuzaliwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwemo Joseph Mbilinyi Sugu, Dr. Tulia pamoja na Jakaya Kikwete. Lakini pia gazeti hili limeandika mabilioni ya tua sekta ya kilimo, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Wasomi wakosha uteuzi wa wanawake, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika msomi wa DIT abuni mashine ya kupunguza kiwango cha umeme, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Umi apigilia msumari bima ya afya kwa wote, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru kweli daima Jumamosi ya leo. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Hemedi atahadharisha utoaji holela wa talaka, asema zina athari kubwa kwa jamii. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa pili wa gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika zimamoto kutumia vifaa vya kisasa Zanzibar, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. JKCI ya baini 557 kuugua ugonjwa wa moyo Zanzibar, habari katika ukurasa wa pili. Jaji Hamisi waathirika vitendo vya udhalilishaji wapatiwa ushauri, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika kamati BLW yalimwagia sifa shirika la magazeti, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tanzania India kufungua fursa mpya za biashara, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika Sudan Ethiopia zazika tofauti zao, habari katika ukurasa wa 9 wa gazeti Zanzibar Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni safari Za Dr. Samia nje ya nchi zazidi kulipa. Balozi wa India atangaza fursa lukuki za parachichi nchini humo. Naibu waziri wa mambo ya nje asema watasimamia maono ya Rais Dr. Samia kukuza uchumi, kuleta uwekezaji nchini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika wabunge wanolewa biashara ya carbon. Habari katika ukurasa wa 8. Taasisi ya Jakaya Kikwete kushirikiana na serikali kuboresha utoaji wa elimu nchini. Habari katika ukurasa wa 4. Jafo awamu ya 6 chini ya Dr. Samia, ajenda ya mazingira imepiga hatua. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika jumla ya milioni 105 za nyakuliwa draw za kila wiki NMB Masterbata. Habari katika ukurasa wa 5. Asakwa kwa kung'ata masikio ya mama yake mzazi. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika jumuiya ya wazazi CCM wataka kuongeza ulinzi watoto wa kiume. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti, kata kiwa michezo na burudani, yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Brazil Simba afundisha kwa simu, aeleza kila kitu kilivyo, aitaja tarehe ya kurejea. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. 32 bora ASFC ni Simba versus Coastal Union leo Jumamosi saa 1 kamili usiku kwa Mkapa, Dar es Salaam. Lakini pia gazeti hili limeandika Feisal ndio hivyo tena, TFF kamati za tupiana mpira. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mgunda Razaro vita nzito, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Uchaguzi Simba Sports Club waipasua Friends Don Bosco wana jambo lao leo, habari katika ukurasa wa 3. Huyo Mayele Balaa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Msome Edo Kumwembe, mrithi wa Ten Hag atimuliwa, hadithi tamu ndani, vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika FA Cup leo Jumamosi ni Manchester United vs Reading, mchezo unapigwa saa 5 kamili usiku Old Trafford. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Champion Jumamosi ya leo yenye habari iliyopewa kipaumbele ni CEO Simba anza na nyundo 5, lipo faili la Yanga michuano ya CAF. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Champion limeandika kisa Musonda Aziz Ki, Nabi afanya maamuzi mazito. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ronaldo ni majanga tupu Saudi Arabia. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba kushusha chuma kingine ni Mghana mtaalamu wa soka la Afrika. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Simba Sports Club yatenga dakika 180 kuwamaliza Horoya. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Ibenge awachorea Yanga Sports Club ramani ya CAF. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Champion linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.